Kamanda wa polisi mkoa wa Mara, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi nchini Longinus Tibishibwamu, akitoa taarifa ya kesi hiyo kwa wanahabari, amesema Mary Doto Nyango alikuwa akisakwa na jeshi la polisi kwa kuruka dhamana baada ya kufikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilayani Serengeti kwa tuhuma za kukeketa watoto wa kike.
Mtuhumiwa huyo alishawahi kuhukumiwa kwa kesi mbalimbali za ukatili dhidi ya watoto, na wakati akiwa nje kwa dhamana alitoroka kijijini hapo na kuelekea kusikojulikana. Lakini juzi jana mnamo tarehe 6 tuliweza kumkamata majira ya saa 6 za usiku katika Kitarungu, kata ya Nyasurura, wilaya ya Serengeti. Na mtuhumiwa huyu alikuwa ameruka dhamana na amehukumiwa kufungwa miaka 10 jela.
Jeshi hilo limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa wa matukio ya kuwarehesha abiria ndani ya mabasi aitwaye Abdul Saidi, mkazi wa Katoro wilayani Bukoba, akitumia dawa iitwayo Kabaragata.
Wanazotumia ni kumpatia abiria kinywaji ambacho kimechanganywa na dawa, na dawa hiyo inaitwa Kabaragata. Aina dawa inaitwa Kabaragata, wanadai wanainunua kutoka Kongo. Kwa kisha ikishindikana kukunywesha soda au kukupa biskuti, basi mbinu wanayotumia anapaka kwenye mkono, alafu anajifanya kwamba labda joto limekuwa jingi, anaomba.
Mmoja wa abiria waliokumbwa na kadhia hiyo amesema mtu huyo amekuwa tishio katika shughuli zao za kibiashara.
Nilipoteza simu mbili, Infinix moja na Nokia moja. Nilipoteza makufuli, nilikuwa nimenunua kufuli zangu za kufungia dukani zikawa zimepotea. Nilipoteza wallet ilikuwa na vitambulisho, ilikuwa na pesa na vitu vingine.
Jeshi la polisi mkoani Mara linaendelea na operesheni za usiku na mchana za kuwasaka wahalifu katika maeneo mbalimbali. Sadiki Unga, Star TV, Mara.